Kaka, kiukweli katika maisha haya hakuna kitu kinachonifurahisha kama upendo ulioko baina yako wewe na shemeji yangu. Kiukweli mnapendana sana na mmekuwa mfano wa kuigwa. Inafikia kipindi hata mimi naitamani ndoa.
Ni kweli mdogo wangu, kwa umri uliofikia bwana unahitaji kuwa na mke. Naona kama nimeoa hivi na furaha, na ukiachilia mbali kwamba ndoa ni furaha, lakini ndoa ni baraka pia. Ndio maana unaambiwa kila mbele ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma yake. Ndio kama hivi.
Hata mimi naziona baraka zao kaka, kwa sababu nikikutazama wewe na shemeji naona kabisa mmeanza hadi kufanana.
Mdogo wangu ana mambo huyu.
Lakini kingine ambacho hujajua kaka, toka umeoa umebadilika kaka, kuanzia maendeleo yako umekuwa ukipiga maendeleo kwa haraka sana. Lakini kingine umekuwa mtanashati na unanawili. Hata unapotokea mbele ya macho ya watu lazima wajue watu wana amani kubwa sana.
Ni kweli ndio ufanye sasa uoe.
Na mimi nawasihi, upendo mlionao endeleeni kuhudumisha mpaka watu wote washangae. Asije akatokea mtu yoyote yule kwa namna yoyote yule akauvunja upendo wenu.
Abadan ya silani. Mke wangu na kuachaje? Hawa watu wana riziki zao bwana. Sasa.
Shemeji, basi niwaache kidogo, maana kuna kazi nilikuwa sijaimalizia hapo nje.
Basi haina shida. Mimi nipo leo mapumziko kidogo, kwa hiyo nipo na shemeji yako hapa.
Haina shida kaka.
Sasa.
Wewe endelea kula mema ya nchi bwana.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi.
Katika kitu mimi ninajutia kwenye maisha yangu ni kukuoa wewe. Umekuwa kikwazo na kuchukia na kuchukia. Wewe, hii nyumba utaiona ya moto. Na kuchukia sana wewe mwanamke wewe. Kila kitu kinachokuzuia ufuati. Una nini wewe?
Mbona sasa hivi umebadilika sana? Zamani ulikuwa unanipenda, unanijali, unanisikiliza pia. Lakini sasa hivi umekuwa tofauti.
MK jamani.
Oh baby. Wow, wow.
Ah, miss you baby.
Miss you baby, nakuchafua.
Jamani, unanichafuaje bwana zako?
Basi unaona nafanya kazi rafiki yangu.
Nimekumisi.
Mimi nimekumiss pia baby.
Simuoni yule Raymond niliyemzoea mimi. Simuoni yule mwanaume niliyemuona kabla ya ndoa yangu. Kwa nini?
Kwa hiyo unaniweka kwenye kundi la vinyonga, si ndio? Kwamba nabadilika badilika, si ndio eh?
Sijamaanisha.
Sikiliza nikwambie wewe. Nimeshakuzuia vitu. Sitaki mambo ya makeup makeup nini, umalaya tu huo. Unajipaka paka vitu akakuone nani yuko barabarani. Si nishakuoa wewe. Kwa nini usitulie ndani? Sheria yako niliyoikupa mwanzoni ni wewe kukaa ndani kunitumikia mimi. Wewe ndani kama mfanyakazi wangu tu.
Maumivu ya mapenzi.
Lakini mume wangu, mimi ni mkeo. Mimi ni mkeo, umenioa Raymond.
Ah, jamani. Za hapa.
Fresh za utokako.
Salama tu, lakini nimetoroka, si unajua tena. So rahisi.
Nikajua wewe tena umalize siku tatu hujafika kwa MJ.
Ah, siwezi. Yaani nishakumisi hapa mpaka naumwa.
Wewe tena. Nilijua tu huwezi kumaliza siku tatu bila kumwona MJ.
Jamani baby.
Baby, umewaka leo, umewaka tena, umewaka kupitiliza.
Sawa, umeniambia nisipake makeup. Sipaki. Umeniambia nisipendeze, Raymond, mimi navaa hivi unavyotaka wewe. Ili mradi tu basi utulie. Humu ndani kuwe na furaha, lakini sina amani Raymond, humu ndani kumekuwa yani kuchungu kwangu. Hiki chumba kimekuwa kama jehanamu. Kwa nini?
Wewe una hadhi ya kuwa mke wewe. Wewe ni malaya tu kama malaya wengine wewe.
Raymond, mimi malaya?
Ndio wewe malaya.
Raymond, mara ngapi nafua nguo zako? Nakuta kondom, nakuta vitu vya ajabu. Unarudi nyumbani, unarudi na nguo za ndani za wanawake. Raymond, navumilia mimi.
Sasa nisikilize vizuri. Hiyo ni nature ya mwanaume. Umeelewa? Hata hao mbuzi tu huko. Dume liko moja majike manne.
Usitaki kunipanda kichwani. Umenielewa?
Hata kama hiyo ndio silika ya wanaume mume wangu. Lakini basi ungefanya kwa siri nisione. Lakini unanionyesha hadharani, haunifichi. Hauniheshimu mume wangu.
Nitakuja nikuumize wewe mwanamke. Nakuchukia sana wewe. Shika adabu yako.
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Nitakuja nikutoe roho.
Na katika sekta za kuwaka hujawahi kuwa na mpinzani bibi yangu.
Wewe si unanijuaga tena mimi jamani, kule masuala ya kuwaka tena.
Ah, Shem. Karibu.
Asante.
Aha, na mbona mgeni umemfikishia nje baada ya kuingia ndani?
Ah. Hapana brother, ndo kwanza anafika, hata kukaa hajakaa yani.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu, pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi, pain of love, pain of love. Maumivu ya mapenzi, pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii.
Karibu sana Shem.
Asante. Bila shaka mimi nimemkuta.
Ah, yupo kapumzika yupo.
Sawa.
Ah.
Sasa baby, nakuja ngoja nisalimiane na mke mwenzangu.
Ngoja kwanza baby. Mimi nifikiri kwanza tutakaa tuongee ndio.
Usijali bwana, mimi si nipo na yeye muda wote.
Basi sawa.
Tutaongea. Nakuja.
Ah, sawa.
Emi! Emi uko wapi?
Nipo huku.
Emi!
Nipo huku.
Ah, jamani. Wow. Oh, baby, I miss you.
Namishu tu.
Vipi za hapa?
Karibu. Safi. Umepotea jamani. Una siku nne hujakanyaga hapa. Kwa nini?
Bwana, si unajua tena mambo ya mamangu hata hataki nitoke. Yaani hapa tu nimefanya kutoroka huko nimekuja. Naona mambo ya medikodiko nini unaandaa?
Karibu.
Jamani, niliwamisi sasa. Hapa uache mimi nitakusaidia. Napika mwenyewe leo. Wewe usiniambie napika mwenyewe.
Hapana bana, nitapika tu sijali.
Lakini kama mbona huko sawa?
Kwa nini? Hamna, mbona niko sawa? Niko sawa.
Ah. Emi, unaumwa?
Hapana.
Emi, usinifiche please. Naomba uniambie ukweli. Kama unaumwa, MJ yupo nje na shemeji yangu. Gari sipo, tukupeleke hospitali.
Hamna bana. Ningekuwa naumwa kwanza nikujua ingekuwa shemeji yako. Ila niko sawa.
Sawa basi mimi nipishe basi. Hapo naendesha mwenyewe. Bwana nipishage mimi.
Ujue ni mgeni umekuja jamani. Kwa nini sikupikie?
Ah. Kwani kabadilishe nguo naingia mwenyewe jikoni. Twende tu.
Haya bana.
Jamani, chakula leo kitamu hatari hiki.
Ah, na ni kitamu kweli. Hivi nani amekiandaa hiki chakula?
Ndio maana bwana kitamu hatari. Mdogo wangu bwana ongea. Kama ndo hivi utadeka sana.
Kifupi wako vizuri. 50 kwa 50.
Ah, baby. Ah, mimi binafsi napenda sana kuja huku mara kwa mara kwa sababu napenda sana the way wanavyoishi. Mimi nashangaa uone wivu.
Ah, baby, sio kwamba sina wivu. Nina wivu sana tu. Maana hicho unachokiongea wewe hata mimi nimeshakiona siku nyingi sana.
Sasa kama ndo hivyo, ni wakati wako sasa kufanya maamuzi. Nishachoka kukaa nyumbani.
Sasa mdogo wangu, mimi unaona ni wakati sahihi wa wewe kuwa na mwenzako sasa. Udekedeke kama mimi ninavyodeka hivi nini. Na leo tutakula chakula kizuri hapa tuna enjoy. Mkono wa mtoto.
Tena shemeji, ufanye haraka kabisa, maana mimi nimechoka humu ndani. Kila siku niko peke yangu. Kila siku niko peke yangu. Sasa hivi na mimi nipate hata mwenzangu wa kukaa naye. Tuwe tunapiga story pamoja.
Unataka kudeka sasa eh?
Ah, kaka.
Nimeongea wewe. Maana mimi domo langu tena nishaongea sana.
Basi hilo limekwisha brother. Nadhani brother ndio kwangu ndio kila kitu. Naweza kusema kwamba baada ya wazazi, mtu pekee mjini ambaye anajua mimi ninaishije au ninaendeshaje maisha yangu ni brother. Kwa hiyo lolote atakalolisema yeye, basi mimi nakuwa mtekelezaji tu.
Labda na mimi niwaahidi kitu, sitachelewa kwenye hilo. Nyie niachieni mimi, nyie mjiandae. Mtakapokuwa kwamba huu wakati sahihi sasa, nifikishieni mezani kwangu. Mimi hilo swala nitalisolve. Au sio mke wangu?
Jamani, mmesahau kwamba chakula ni ibada. Hebu tuache mazungumzo jamani, tuleni chakula.
Ah, tuleni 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 tuleni.
Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia.
Mume wangu,
Wewe mume wangu nini? Mimi wewe nimechoka unajua. Toka kazini nimechoka, unipi muda wa kupumzika, una nini?
mume wangu nimekumisi.
Nini wewe mimi wangu? Nisikilize mwanamke nikwambie. Naona unielewi. Usitegemee kuja kulala na mimi hata siku moja.
Mume wangu, mimi nipo humu ndani, nakula, nashiba. Unategemea nani ambaye anaweza kumaliza shida zangu?
Kwanza mshukuru Mungu hata kwa hilo la kula ukashiba. Wanawake wenzako hawashibi. Lakini sidhani kama kuna haki yako yoyote uliyoibeba. Kama unataka haki zako nenda mahakamani, sio kwangu. Unanielewa?
Lakini mume wangu, mbona unaweza kunifanyia chochote kile ambacho mimi nakitaka? Hata Mungu mwenyewe amesema, oaneni mkaijaze dunia. Mimi nimeolewa na wewe mume wangu.
Wewe nani kakwambia hii dunia haijajaa mpaka sasa hivi? Au maneno ya wazee wa zamani usiniletee hapa sasa hivi. Watu waliambiwa kipindi hicho dunia haijawa na watu. Sasa hizi watu wamejaa. Unaona kama unielewi. Mfanye sogea huko. Sogea, tutagombana sasa hivi. Tutagombana.
Mume wangu, nionee huruma.
Kwa nini huruma unaumia wapi? Hebu niache mimi nilale.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno, mwenzenu naambiwa kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki. Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu, pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi, pain of love, pain Maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia.
Mume wangu,
Wewe mume wangu nini? Mimi wewe nimechoka, unajua. Kutoka kazini nimechoka, unipi muda wa kupumzika, una nini?
mume wangu, nimekumisi.
Nini wewe mimi kwangu? Nisikilize mwanamke nikwambie. Naona unielewi. Usitegemee kuja kulala na mimi hata siku moja.
Mume wangu, mimi nipo humu ndani, nakula, nashiba. Unategemea nani ambaye anaweza kumaliza shida zangu?
Kwanza mshukuru Mungu hata kwa hilo la kula ukashiba. Wanawake wenzako hawashibi. Lakini sidhani kama kuna haki yako yoyote uliyoibeba. Kama unataka haki zako nenda mahakamani, sio kwangu. Unielewa?
Lakini mume wangu, mbona unaweza kunifanyia chochote kile ambacho mimi nakitaka? Hata Mungu mwenyewe amesema, oaneni mkaijaze dunia. Mimi nimeolewa na wewe mume wangu.
Wewe nani kakwambia hii dunia haijajaa mpaka sasa hivi? Au maneno ya wazee wa zamani usiniletee hapa sasa hivi. Watu waliambiwa kipindi hicho dunia haijawa na watu. Sasa hizi watu wamejaa. Unaona kama unielewi. Hebu fanya sogea huko. Sogea, tutagombana sasa hivi. Tutagombana.
Mume wangu, nionee huruma.
Kuna huruma unaumia wapi? Hebu niache mimi nilale.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano.
Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Pain for love, pain for love, pain for love.
Aha, Laika, karibu.
Asante. Samahani bosi, kuna wageni ambao walikuwa wanahitaji kuonana na mdogo.
Muda huu hapana. Sitaruhusu mtu yote kuingia sasa hivi. Na sio kwa leo tu. Sitaruhusu watu kuonana na mimi mpaka baada ya siku 3. Unaelewa?
Sawa bosi.
Kuna kazi ambazo zilikuwa bado hazijamaliziwa. Nenda kahakikisha unamaliza na uniletea hapa nizisaini kabla ya kuondoka. Umeelewa?
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi,
Hivi ni wanawake wote wanapitia haya mateso ninayopitia mimi, au ni mimi ndo nina bahati mbaya? Mbona wengine wanafurahi na familia zao, iweje kwangu hiyo majonzi kila siku? Mola wangu, nakuomba nipe uvumilivu, nakuomba umbadilishe na mume wangu pia.
maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Baby,
Yes baby.
mimi nahisi ni wakati mwafaka sasa kurudi nyumbani. Si unajua tena toka jana, afu mama atakuwa anaongea huko.
Sawa baby, na mzazi kuongea ni jukumu lake kwa sababu wewe bado ni mtoto wake na uko mikononi mwake, bado hujawa na mji wako. Hata kama ungekuwa ni wewe.
Sasa ndo unioe. Wewe unaona raha kila siku mimi nakuja, kila siku nakuja.
Mimi naamini kila kitu kina wakati wake, na wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo utakapofika wakati sahihi, na imani nitakuoa na utakuwa wangu wa maisha.
Bye.
Okay.
Nimesahau kitu kimoja. Utaniagia kwa nini?
Baby, kwa nini usingengoja Emi aamke ili uweze kumwaga mwenyewe?
No. Sasa hivi ni asubuhi mapema sana. Isitoshe atakuwa amelala na shemeji, itakuwa sio vizuri. Make sure unafanya hivyo.
Okay, sawa.
Halo mpenzi wangu. Yaani hujui tu nilivyofurahi kuiona simu yako muda huu. Vipi hali leo?
Hali yangu nzuri baby. Sema tu nimekumisi sana hubi.
Wow. Nimekumiss pia na unajua hilo. Vipi uko wapi sasa hivi?
Nipo tu nyumbani. Je, wewe upo wapi?
Bado nipo ofisini mpenzi wangu. Leo umenimiss kwa fujo sana mpenzi wangu. Okay, ngoja kuna vipengele hapa namalizia malizia ofisini alafu nitakujuza. Sitachelewa, mwenyewe nimekumiss pia.
Sasa jitahidi usichelewe, maana nina surprise yako nzuri sana.
Okay, sitachelewa, sitachelewa. Promise. Wow. Okay.
Oh, basi.
Aha.
Naona leo nafurahi sana. Sijakuzoea hivyo. Alafu tuko umefunga ndoa. Naona umebadilika sana sasa hivi. Umenenepa, umenawili, yaani uko soft.
Nashukuru sana kwa hilo. Sasa Laika, natoka. Kwa kipindi hiki sihitaji simu yote inayohusiana na ofisi. Nahitaji mapumziko kwa muda fulani. Naelewa eh?
Zingatia hilo, uwe na kazi njema.
Ah, shemu yake huyo. Naona umetulia, umebuzbuzi.
Mbona yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Shemeji, muona saizi? Muona amekurupuka tangu asubuhi mapema. Kaondoka zake.
Ah. Ana tabia mbaya, anaondokaje bila kuniambia jamani?
Hilo nalo neno. Hata mimi nilimwambia Mona kwamba unavyoondoka kesi yote utaniachia mimi kwa sababu shemeji hatonielewa. Umeona? Lakini akanambia sababu ambayo kiukweli hata mimi imeniingia kichwani. Alichoniambia kwamba nikuombee samahani kwa sababu tulivyoamka asubuhi tukaona wewe na brother mmepumzika. Kwa hiyo tukaona si vyema kama tutaendelea kuwasumbua. Kwa hiyo akaniomba kwamba aende, halafu mimi nimwagie tu.
Ah, sio bado. Yaani kesi yangu haijaisha. Mpaka nimuone mwenyewe.
Basi sawa. Yule lakini ninavyomjua mimi, akishinda leo, kesho kutwa yupo hapa. Umeona eh? Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikuwa nakuomba shemeji, tumngoje akija, mpeane adhabu zenu. Ah, mimi najua nyie Waarabu wa Pemba bwana, mnajuana kwa vilemba. Shemeji. Kuna kitu ambacho naona kama hakiko sawa hivi kwa upande mwingine, upande wako, lakini kwa sababu nimekuona umekuwa kama sio mtu mwenye furaha, kama vipi, unaumwa shemeji yangu?
Amna, mbona mimi niko sawa shemeji? Yeah, niko sawa.
Kweli? Basi sasa nataka siku hizi mbili hizi nikutoe out. Tutoke kidogo, uende uka refresh kidogo, sio kutwa unashinda ndani wewe na TV, TV na wewe. Ah, shemeji.
Ah, unajua shemeji. Unajua shemeji, mimi ni mke wa mtu, lakini pia nyumbani kwangu kuna kila kitu. Nikitaka TV, nikitaka kusikiliza mziki, kucheza, vinywaji na kila kitu, vyote vipo. Naweza nikakaa hapa, nikichoka nakaa chumbani, hata hapo nje pia naweza kukaa. Kwa mimi binafsi sioni sababu ya mimi kutoka. Ila sitaki nikuvunje moyo. Hiyo ahadi yako hiyo. Ipo siku tutatoka.
Ipo siku lakini sio leo. Shemeji wala. Haya shemeji yangu, maana nimekuzoea wewe. Maneno yako ndo hayo hayo. Unanipa moyo tu.
Ila tutatoka.
Sawa.
Kunyweni, kunyweni, kunyweni.
Tunakunywa baby.
Unajua kutulewesha baba.
Yangu.
Baby.
Naam.
I love you, I love you so much.
Mmekunywa au hamnywi? Ongeza.
Tunakunywa baby, tunakunywa.
Sasa
Mpaka asubuhi, asubuhi majogoo.
Umesahau mimi na familia unajua.
Ah, upumbavu, upumbavu.
Natakiwa kuondoka.
Upumbavu.
Hamna kuondoka shemeji. Mzigo bado kwa kutosha. No.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno, mwenzenu naambiwa kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu
Mimi naomba niondoke.
Hamna kuondoka baby.
maumivu.
Baby. Hapa nataka nisimame. Mkiwa nisimame hapa unione nilivyo mzuri. Mzuri mzuri.
Show me my love.
Baby.
Show me.
Bonge la nyashi.
Baby.
No.
Nasimama.
Shemeji mkeo ana nyashi na mzigo.
Naona.
Sasa baby, nainuka hapa.
Naam. Sawa.
Yaani nataka ule mkaivombika.
Show me, show me.
Enuka dada kujui.
Baby, nainuka baby.
Amka.
Show me my love.
Baby, nainuka.
Sema
Oh. Mke wangu ananesa, anaangukia, ananesa nesa.
Ina na dance, na dance.
Ananesa. Wow.
taratibu dada.
Look at you. Oh my God.
Baby, nazunguka.
Ah, mke. Rotate, rotate.
Unalijua toto.
Huku.
Ah.
Unalijua toto.
Ah, shem niache.
Huku.
Niache.
Baby,
Unaona vitu?
Oh, my.
unaona, baby, unaona.
Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa.
Nikitazama saa yangu inanionyesha sasa ni usiku wa manane, muda ambao mume wangu ulipaswa kuwa nyumbani. Uko wapi? Kwani unaniacha na wasiwasi hivi? Natamani ningekuwa na wewe muda huu, nilione tabasamu lako tena kama ulivyokuwa zamani. Naomba urudi tafadhali, sina amani bila kukuona.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano.
Mwah.
Baby, nyashi,
Kuna muda
This is Marigafi, no?
nyashi. Nyashi, baby. Nyashi, na nyashi, nyashi, nyashi.
Ah, okay, kaa mezani.
Baby, usije ukaniacha. Baby, usije ukaniacha.
Nakuacha nende wapi?
No, usije ukaniacha, baby.
Usilie bana.
Eti shem, namwacha nende wapi?
Usije ukaniacha.
Uwezi, uwezi.
Kaa mpenzi wangu, kaa. Kaa, oh. Kaa. Sogea karibu yangu. Sogea.
Baby, sijalewa kabisa.
Naona, I know.
Sijalewa.
Kwanza
Kunywa baby.
Taratibu bwana, taratibu baby na.
Kunywa, eh? Baby, kunywa baby, eh? Kunywa.
Nyosha mapenzi.
Mpe na hiyo mpe.
Asante sana mpenzi wangu. Nanyosha mapenzi, nanyosha.
Baby, baby, mapenzi, haya ndo mapenzi.
Mpe mapenzi.
Mapenzi, baby, baby, nakupenda.
Na I love you
Nakupenda mpaka.
Mpe, mpe, mpe na hiyo.
more than you can imagine.
maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Kunywa shemeji, shemeji.
Kwa hiyo siondoke.
Ah, ondoki baby. I love you. I love you baby. Ya mwisho baby.
Mpaka amalize hii.
Mpenzi. Hapo kwenye kumaliza nini pombe?
Maliza pombe.
Hey, baby.
Pombe ndo namaliza.
Baby.
Naam mpenzi.
Kaambie kitu mwanangu.
Na
Mimi mwenzio nakuzimikia kinyama nyama. Nakuzimikia mpaka nauma.
nitakuzindua. Nitakuzindua.
Sawa baby.
Nitakuzindua.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza. Nikikumbuka Maneno lonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia nikikumbuka mapenzi lopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Kunywa shemeji, shemeji.
Kwa hiyo siondoki.
Ah, ondoki baby. I love you. I love you baby. Ya mwisho baby.
Mpaka amalize hii.
Pesa. Hapo kwenye kumaliza nini pombe?
Maliza pombe.
Hey, baby.
Pombe ndo namaliza.
Baby.
Naam pesa.
Kaambie kitu mwanangu.
Na
Mimi mwenzio nakuzimikia kinyama nyama. Nakuzimikia mpaka nauma.
nitakuzindua, nitakuzindua.
Sawa baby.
Nitakuzindua. Sio pombe.
I love you baby.
Oh my God.
Tilie na hiyo kaa vipi? Muongezee na hiyo mpe ya kwako.
Ongeze.
Usilewe sana inatosha.
Mimi baby imetosha. Baby wangu
Mpe.
Ewe
nakupenda.
Chama mdomo bwana.
sawa.
I love you baby.
Unywa shemeji.
Kumbe unanipenda.
Sana baby.
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno lonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia.
Shemeji. Shemeji.
Maumivu ya mapenzi,
Mbona umelala hapa shemeji?
Nilikuwa namsubiri kaka yako.
Ulikuwa unamsubiri kakaangu? Kivipi?
Yaani kaka yako tangu alivyoondoka jana asubuhi mpaka sasa hajarudi. Hajanipigia simu, hajanitumia message, sijui chochote kuhusu yeye.
Na hii tabia ya kaka kutokurudi nyumbani imeanza lini?
Jana ni mara yake ya kwanza yeye kulala nje. Hajawahi.
Mimi nadhani hapo kutakuwa na jambo tu, si bure. Maana kakangu ni mtu mzima sana na hajawahi kumisbehave hata siku moja. Mimi nafikiri kwa mvumilivu tu, tujaribu kumtafuta tujue amepatwa na nini.
maumivu ya mapenzi.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Sawa, lakini kingine sio picha nzuri wewe kuendelea kulala hapa, kwa sababu kuna wageni mbalimbali wanaingia hapa. Huenda wakaingia hapa na wakatufikiria vibaya. Hivyo nilikuwa nakushauri uende ukapumzike ndani.
Basi mimi ngoja nikalale kidogo.
Basi sawa.
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love ya mapenzi. Pain of love, Pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa,
Raymond, hiki ninachokiona ni macho yangu ama ndio uhalisia?
Unaona kitu gani? Asubuhi asubuhi unataka kuanza mambo yako haya ajabu ajabu, si ndio?
Hii ni nini?
Ndio nikuulize wewe nini?
Imetoka kwenye koti lako.
Kwenye koti langu nimetoa simu yangu na nimeweka hapa hivi. Unanitafuta asubuhi asubuhi, si ndio? Nimefika hapa sijataka kukuongelesha kabisa kwa usalama.
Yaani nisipokuona ndani ya siku tatu kabisa nakosa raha. Yaani nimekuzoea kuliko chochote. Yeah. Unajua wewe ni mtu ambaye nimekuweka ndani ya moyo wangu, ambaye umeingia kabisa ndani ya nafsi yangu, na sitamani kukukosa hata dakika moja mbele yangu. Hata mimi nimekumisi sana, na kwangu siku inakuwa kama mwaka.
Raymond, hata kama unanidharau, mbona imezidi sasa? Mpaka kunirudia na nguo za ndani nyumbani.
Wewe una heshima gani unataka uheshimiwe?
Wewe ndio umeanza kunidatisha, kwa maana nikiongelea wasichana warembo au wasichana wazuri, basi wewe utakuwa ni namba moja. Ni zaidi ya yule Queen Elizabeth wa Uingereza. Hata wewe baby, maneno yako ni matamu tena zaidi ya asali.
Ni kweli nimekuwa mkimya kwa kipindi kirefu, lakini ndo hadi hizi dharau.
maumivu ya mapenzi.
Raymond, hizi dharau hizi.
Wewe unataka heshima gani zaidi ya kuwa mke wa mtu? Heshima gani unaitaka wewe?
Raymond, wewe ni mume wangu. Nina haki ya kujua kila kitu kinachokuhusu wewe. Umeondoka hapa jana asubuhi, ukalala huko huko bila kuniambia chochote. Asubuhi ya leo unanirudia ukiwa na nguo za ndani. Kweli?
Sikiliza wewe mwanamke, nikwambie kitu. Mimi ndo mwanaume humu ndani. Sipangiwi na mtu yoyote. Niamue kurudi leo, kurudi kesho, kurudi kesho kutwa, ni maamuzi yangu mimi. Umeelewa? Sipangiwi na mtu.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote
Huenda umesahau labda, lakini mimi ni mkeo. Mimi sio mfanyakazi humu ndani, mimi ni mke wako.
maumivu ya
Usinipangie. Shukuru Mungu nimerudi salama, hujapewa taarifa za nimekufa wala nini, basi inatosha. Umeelewa? Sitaki vurugu asubuhi.
Nimechoka Raymond, nimechoka, nimechoka hii ndoa mimi. Kwa nini najuta kila siku nalia mimi tu humu ndani?
Pumzika.
Kwa nini?
Kama umechoka, pumzika. Umeelewa? Au tua huo mzigo uliobeba. Wewe ndani unakula, unakunywa nini? Kama mfanyakazi tu ndani. Kaa tulia, kula kunywa. Choo kipo, jisaidie bure. Shida yako nini wewe?
Hivi unahisi kwetu nilikuwa sili? Raymond, mimi kwetu nilikuwa nakula. Tena nakula chakula chochote ninachokitaka, nalala pazuri, nafanya chochote ninachokitaka.
Kwa hiyo unanipandishia sauti, si ndio?
Sio kama nakubalishia, ila nakwambia kwa sababu inaniumiza Raymond.
Unataka kufanyaje?
Naumia.
Na kuuliza unataka kufanyaje?
Niachie, niachie.
Unataka kufanyaje? Unataka njoo.
Niachie. Niachie. Raymond, nataka uniambie hiyo nguo ni ya nani?
Ingia ndani, ingia ndani.
Sitaki, nataka wewe ndugu yako ajue.
Ingia, akisha jua itakusaidia nini?
Niache, niache. Niache Raymond.
Oh, baby sorry. Ngoja ngoja nitakucheki.
Wewe.
Wewe mjinga wewe. Wewe unagombanaje na mwanamke wewe una akili nini? Wewe watu wanamjaje? Wewe fala.
No.
Wewe no.
Raymond!
No.
Raymond, acha!
Ingia ndani mwanamke.
Tulia.
Acha!
Tulia.
Acheni!
Dogo tulia.
Nisikize. Bro.
Dogo.
Bro nakuheshimu.
Dogo tulia.
Bro nakuheshimu.
Wewe mwanamke, nenda ndani.
Brother.
Sikiza nikwambie, wewe unagombanaje na mwanamke?
Wewe mwanamke nenda ndani.
Mwanaume mzima unagombanaje na mwanamke?
Nenda ndani. Dogo mpishe bwana. Dogo hapa ni kwangu, unasikia dogo?
Yaani mwili mkubwa unagombana na mwanamke bro. Kwa kama ni kwako, kama ni kwako ndio tukufanyaje?
Hapa kwangu. Ingia ndani mwanamke.
Kaka, kaka, hebu ngoja kwanza.
Mwambie mwanamke aingie ndani.
Wewe mbona kwa hivyo wewe? Bro, kwa mjinga.
Mwambie mwanamke aingie ndani.
Sikiza, nisikize, nisikize. Tutagombana.
Dogo wangu.
Tutagombana. Bro, nakuomba. Nakuomba tafadhali.
Sasa nawahi kazini.
Nakuheshimu.
Nikirudi mtanijua.
Kweli ndoa, ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata.
Karibu sana.
Ah, asante.
Ndio.
Yeah. Hongera. Naona mashallah.
Unajua ni muda mrefu sana. I think nakumbuka toka ulikuja mara mwisho ofisi yetu tupokuwa kule. Ila sasa hivi tumeimprove kidogo. Sio unajua bwana, miaka inaenda na siku siku inavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Sasa hivi tumeongeza matawi, unaona. Kwa hiyo kiuzuri entertainment masuala yote yako vizuri yani. Yeah.
Ah, jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Inshallah.
Yes, ni umefanya kitu kikubwa sana.
Sasa.
Yes, umefanya kitu kikubwa, yani kiufupi nimependa. Hongera sana.
Usijali. Tumshukuru.
Ah, nilikuwa na taarifa kidogo. Ah, soon tutakuwa na wageni nyumbani.
Ugeni. Kwema lakini?
Ah, kwema.
Niambie ugeni wa aina gani bwana? Ugeni wa heri, ugeni wa shari?
Ah, ni waheri.
Wa heri.
Yeah, ni waheri. Ah, si unajua mimi mtoto wako naweza kusema nishakuwa. Yeah, nahitaji pia kuwa na mwenza wangu. Kwa hiyo atakuja kutoa posa.
Wow. Just good things. Jambo la heri. Jambo la heri sana. Unajua kwa hatua kama hiyo ufikia sio kitu kibaya. Unajua still sana kwa mwanamke ni kitu kizuri, unaona. So endapo kama wewe mwenyewe mtu wako ambaye atakuja kufanya hilo jambo, I think kama fukutoa mali, wewe mwenyewe ndio unajuana. Na otherwise kwa upande wangu mimi nimelipokea.
Ai, nafurahi.
Kwa kuwa umenipa hiyo taarifa, nitawataarifu ndugu zetu wengine pia wapate kuijua hilo jambo.
Ah, haina shida. Nashukuru sana.
Kuna lingine?
Sina lingine.
Kuwa huru kama kuna lingine, mimi yangu hapo bwana.
Hapana.
Hamna lingine. Otherwise,
Ah, okay, sawa. Mimi kuna sehemu naenda, basi nikuache uendelee na majukumu.
inshallah.
Yes.
Inshallah. Karibu sana uncle.
Asante sana.
Naomba wasalimie bwana uncle.
Haya, bye.
Okay. Okay. Let's do this.
Sikutegemea kama unapitia madhila magumu namna hii. Shemeji, umenikosea sana. Kwa nini hukuniambia kama haya mambo yalikuwa yanakukuta huko nyuma?
Maumivu ya mapenzi,
Shemeji, mimi yule ni mume wangu na nimefanya haya yote kwa sababu tu ya kuilinda ndoa yangu. Lakini pia nampenda. Ndio maana nilikuwa tayari kufanya kila kitu ambacho yeye anakitaka ili tu tuwe na amani ndani kwetu.
Hata kama unampenda kiasi gani, huwezi kufanya hayo uliyoyafanya wewe. Hebu pata picha kama mtu yule huyo angekugeuka au akaweza kukua hata usiku wa manane, ungeweza kufanya nini wewe? Eh?
Kiukweli shemeji, nimekuwa nikipitia changamoto nyingi na kwa muda mrefu sasa. Yaani tangu tuingie kwenye ndoa nilikuwa na siku chache tu za kuifurahia ndoa yangu. Siku zilizofuata zilikuwa ni siku za vilio, maumivu. Nafurahi nikiwa nje na watu, ila nikiwa ndani naumia.
maumivu ya
Lakini nilivumilia nikiamini kwamba huenda akabadilika akawa mwanaume yule ambaye mimi nimekutana naye mara ya kwanza.
Hivi Emi, umesahau wahenga wana msemo wao mmoja unasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua.
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu.
Baby.
Jamani. Karibu.
Sasa mbona uko hai hai?
Bwana, nimetoka huko. Nimewamisi. Nimesema siwezi kulala leo. Lazima nije kuwaona.
Kwa nini umeshindwa hata kunipigia simu tu kwamba baby nakuja?
Hapa kama nyumbani tu baby. Sina kuja muda wote mpaka nipige simu. Kwanza nimefanya surprise. Nije kukumania.
Yaani uje kufumania wakati mlinzi wa kwanza niko hapa.
We, naaminije mama?
Yaani usiku kufanya ujinga wake. Yaani hiyo siku nitaanza kumpiga mimi kama hujafika.
Nikasema ngoja nije taratibu, sipigi simu wala siongei.
Reason. Naomba atakapofika tu aonane na mimi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Okay.
Bosi.
Raymond.
Naam bosi.
Unajua sasa hivi saa ngapi?
Najua ni saa ngapi, lakini kuna changamoto kidogo za kifamilia zimefanya nichelewe.
Raymond.
Naam bosi.
Tukisema humu ndani kila mtu aendekeze changamoto za kifamilia, hivi unafikiri ofisi itakuwa katika hali gani?
Itakuwa kwenye hali mbaya.
Itakuwa katika hali mbaya.
Ndio. Naomba unisamehe kwa hilo.
Afu mbona kama upo sawa?
Yeah, I'm good. I'm good. Niko sawa.
Kweli kabisa uko sawa.
Niko sawa bosi.
Kabisa uko sawa.
Kabisa kabisa bosi wangu, niko sawa.
Simama na mguu mmoja.
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love, ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu
Reason. Naomba atakapofika tu aonane na mimi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Okay.
Bosi.
Raymond.
Naam bosi.
Unajua sasa hivi saa ngapi?
Najua ni saa ngapi, lakini kuna changamoto kidogo za kifamilia zimefanya nichelewe.
Raymond.
Naam bosi.
Tukisema humu ndani kila mtu aendekeze changamoto za kifamilia, hivi unafikiri ofisi itakuwa katika hali gani?
Itakuwa kwenye hali mbaya.
Itakuwa katika hali mbaya.
Ndio. Naomba unisamehe kwa hilo.
Afu mbona kama upo sawa?
Yeah, I'm good. I'm good. Niko sawa.
Kweli kabisa uko sawa.
Niko sawa bosi.
Kabisa uko sawa.
Kabisa kabisa bosi wangu, niko sawa.
Simama na mguu mmoja.
Mguu mmoja.
Raymond, umeelewa? Hujaelewa?
Sijaelewa.
Ndio. Kweli kabisa hujaelewa.
Sijaelewa, niko vizuri.
Raymond,
Naam boss.
kuwa makini. Ukalia kukaa.
Nimefurahi kukuona tena.
Kweli?
Yeah. Utamu wangu. Naomba nikwambie kitu.
Niambie chochote mpenzi wangu.
Hivi unaonaje ukampatia mke wako talaka tukaishi wote mimi na wewe?
Baby, kiukweli mimi binafsi sijawahi kutegemea kwamba Amy anaweza kawa anapitia magumu kwenye ndoa yake kiasi hiki. Yaani sijawahi kutegemea kabisa. Kwani wewe hajawahi kukusimulia hayo yote?
Yaani baby wewe acha tu. Hata mimi nashangaa kwa nini alinificha juu ya hili.
Unajua nini baby? Wanawake wengi sana wamekuwa wakiteseka kwenye ndoa zao. Na hii ni kutokana na mfumo dume ambao imewekwa kwenye familia zao. Imekuwa ikiwatesa sana na wanashindwa hata pa kusemea. Na inawezekana hii ndio sababu ambayo Amy imemfanya mpaka anashindwa kusema hili jambo. Kwa hiyo huenda labda alikuwa anaogopa kukuambia asije akaharibu ndoa yake.
Hata mimi nahisi hivyo. Kwa sababu hata nilipojaribu kumweleza kwa nini hukuweza kuniambia, alinipatia jibu kama hilo pia.
Lakini baby, kuna haja ya kumsaidia Amy.
Rudia tena, umesemaje hapo?
Yaani ukampatia mkeo talaka tukaishi na mimi.
Malaika,
Niambie sweetheart.
unajua nakupenda sana
Yeah, naelewa.
na natamani kuwa karibu nawe zaidi na zaidi, lakini pia nilishakuahidi chochote utakachokiomba kwangu nitakitimiza kwa wakati.
Okay.
So sasa leo mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwangu.
Wow!
Maumivu ya mapenzi.
Thank you, baby.
Ah, umefurahi sasa?
Nimefurahi sana.
Kweli?
Yeah, yaani siamini.
Leo unaanza maisha mapya na mpenzi wako.
Kweli.
Sure.
Mungu wangu, asante. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi unavyonipenda Malaika.
Mimi nina wazo moja kama hutojali.
Wazo gani hilo?
Relaxing, utajua tu. I see.
Niambie.
Safi.
Nimekumisi sana.
Mwenyewe nimekumisi.
Hujanimisi kweli? Ah, shemeji huyo.
Amy, nimekumbuka udugu wangu. Nina surprise kidogo. Leo nataka nikutoe out.
Jamani kutoka tena? Hapana bwana. Leo nataka nimalize siku yangu humu ndani.
No, nataka ukavae upendeze kabisa, tunatoka.
Tutatoka siku nyingine, usijali.
Ah, shemeji. Hebu kumbuka bwana, ahadi ni deni. Ni lazima utimize.
Ah, lakini shemeji. Anyway.
Umeshika pabaya leo.
Acha nifanye kwa ajili yenu. Acha basi ngoja nijiandae.
Sawa, upendeze yani unajua uwake uwake.
Mimi najua bwana, shemeji yangu aniangushaji, hana baya.
Haya bwana, sawa.
Haya mami, nakusubiri.
Baby.
Ah.
Yaani wewe. Wow. Baby. She looking so beautiful. Come, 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 come. Come, baby. Amy, come, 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 come. Amependeza. Mama umependeza.
Asante.
Jamani. Hebu geuka kidogo. Mashallah jamani.
Kiukweli shemeji, tangu nianze kukufahamu leo umewaka, naweza kusema umependeza kupitilizia.
Aise, yani sana sana, yani kapendeza. Ujue baby, kitu kimoja. Ujue watu wamekaa hivi, ndoa sio utumwa. Yes, sio kwamba upo kwenye ndoa basi ndio unakuwa unajiweka vile kizee, unateseka. Hapana. Si unaona binti wa watu kapendeza. Mumewe mwenyewe leo akija anakuja kumshangaa leo, atamsahau. Yaani anamsahau kabisa.
Ba. Sasa sikiliza, tunapoteza muda jamani. Sawa? Ikiwezekana hiyo surprise sio unatuambia unatupa, hebu tuwahi.
Ai.
Muda unaenda sasa hivi.
Twende baba. Mama umependeza.
Koti na pochi yako au chukue?
Baby.
Okay?
Pochi bebe.
Okay, ngoja nichukulie. Ah.
Yaani siamini.
Bonge la nyumba. Afu tena kuja kulimiliki mimi.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Binti, upo nyumbani kwangu alafu unaniuliza mimi ni nani? Yaani umekaa hapa unajisnap, sijui unafanya nini mwenyewe. Unapata hapo ujasiri wa kuniuliza mimi nani?
Hivi unajua sikuelewi unachokizungumza? Madam, nimekuuliza wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Uko sawa kweli wewe kichwani? Ni mzima kabisa? Okay, sikiliza binti. Huwa sipendi kugombana na watu bila sababu za msingi. Kwa hiyo nachokuomba unaweza ukaenda.
Mimi kutoka kwenye hii nyumba andika 0.0. Hutaka kuona hii sura inatoka kwenye hii nyumba. Tena uishie hapo ulipoongea hayo maneno yako. Wewe ndio utoke nje.
Wewe ni kichaa.
Nje! Geuka utoke.
Unatoa wapi wewe ujasiri wa kuniambia mimi niondoke? Wewe binti, mambo yasiwe mengi.
Naomba utoke.
Niache. Oya wewe.
Wewe, hebu toka.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza shemeji, ngoja.
Niache. Sasa anang'ang'ania kama nani?
Ngoja ngoja atuelezee ni na
Dogo, hiyo usharudi?
Hello baby.
Wow.
Spirit. I miss you.
Maumivu ya mapenzi,
Nimesha muda mrefu.
Yeah.
maumivu ya mapenzi.
I said.
Sweetheart, baby wangu, utamu wangu.
Niambie.
Hivi ni vinini?
Oh. Nilikuwa sijakutambulisha. Hawa ni vijana nina walealea hapa na wasaidia saidia naishi nao hapa.
Hasa sweetie. Mbona ichi kinakuja kinaanza kunibwekea bwekea ovyo.
Ah, tuliza jaziba. Hawa ni unajua ni vijana wa mtaani.
Raymond!
Baby, baby.
Na
Mbona anaita Raymond? Mimi mwenyewe baby yangu simwiti Raymond. Hicho kiheshima.
mpenzi wangu jamani. Sikia. Hawa tutawafundisha taratibu. Adabu yao iko chini bado.
Ah no.
Naamini watakuelewa.
Baby, asinikose, bora afanye chochote kile. Sio kukuita hivyo. Anatakiwa kukuita kiheshima baby.
Okay, sikia mpenzi wangu, sikia.
Okay baby.
Hapa sio sehemu salama kwako. Nishakuandalia huko, twende ukapumzike. Twende ukapumzike mpenzi wangu.
Okay. Okay baby.
Pain of love, pain of love, pain of love.
Bye.
Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi
Niambie malaika mpenzi wangu.
Safi darling.
Umeenjoy kuwa na mimi leo?
Yeah, nimeenjoy sana.
Kweli. Kifua chote mali yako.
Ah, kweli.
Sure.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli. Nitakufurahisha zaidi ulivyofurahi leo. Unajua nini mpenzi wangu? Kila binadamu alivyoumbwa alipewa malaika wawili wa ulinzi. Lakini nilivyojua jina lako kuwa ni malaika, nikaamua kuongeza malaika watatu wa ulinzi.
Afu baby, upunguze utani.
Kweli, huu utani au mapenzi?
Nakupenda sana. I love you.
Nakupenda zaidi ya sana. Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana.
Bana.
Sidhani kama na maneno mazuri ya kuambia zaidi ya kuambia nakupenda tena na tena.
Hivi unamaanisha?
Namaanisha sana. Ndio maana nimefanya maamuzi magumu ili uwepo hapa. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Kweli?
Umefurahi vitu nikakupa leo kweli?
Ndio baby, nimeenjoy.
Natamani nikupe vingine zaidi ya vile.
Ni sawa kwa sababu chochote kitachotoka kwako mi siwezi kukinai.
Kwa niongeze kidogo.
Ongeza zaidi tena.
Kweli? Sure.
Yeah.
Tena. Okay.
kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi.
Unamu nikuseme, nikikusema utalia. Unamu. We dada wewe, kwani kwamba unioni au? Yaani unatoka huko na miziki naimba, unafika hapa tena bado unafanya kama unioni. Kwanza hicho sio kilichonileta. Yaani nasikia joto hapa nilipo. Yaani mwili unachemka hivi. Kama nimetiwa mafuta ya moto. Bwana wako hiyo shoro nipo humu ndani sio poa. Kwa hiyo tu naomba upite ukaniwekee maji ya kuoga, nioge kwanza nipunguze ile jasho.
Nikaendelee na show ndani. Naomba upite.
Hivi waga ukinionaga nimekaa kimya unahisi labda nakuogopa eh? Sikiliza nikwambie. Wewe pia ni mwanamke. Una uwezo wa kuenda kuchukua maji, ukamtengea wewe mwanaume uliyelala naye, mkaoga. Si unanielewa? Usinione labda ninavyonyamaza, nakaa kimya na kuangalia, unaenda jikoni, unatoka sebuleni, chumbani kwangu, ukahisi labda nakuogopa. Sikuogopi.
Well, okay. Wewe jinsi ulivyo, sio kukaa kwanza kunipanulia domo, sitopenda. Nimekwambia kaniekee maji ya kuoga, unatakiwa upite ukaniekee maji ya kuoga. Habari ya kuanza kuniimbisha ngonjera kwaya zoko kwenu shamba, mimi sizitaki. Pita kaniekee maji ya kuoga.
Waga sinaga muda wa kubishana na watu wasiokuwa na akili kama wewe. Makahaba kama wewe, ulioacha kukaa nyumbani kwako, utengeneze ndoa yako, ukaja kuvunja ndoa ya watu. Waga siongei na makahaba uliyeshindwa kuishi maisha yako ukaja kuingilia kwenye ndoa za watu. Kahaba mkubwa wewe.
Hivi nimesikia na masikio ya dada, msogea hivi.
Nini?
Umesemaje? Mimi nani?
Kwani hujasikia nini?
Mimi nani?
Wewe ni kahaba wewe.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi.
Unamu nikusemee, nikikusema utalia. Unamu. We dada wewe, kwa kwamba unioni au? Yaani unatoka huko na miziki naimba, unafika hapa tena bado unafanya kama unioni. Kwanza hicho sio kilichonileta. Yaani nasikia joto hapa nilipo. Yaani mwili unachemka hivi. Kama nimetiwa mafuta ya moto. Bwana wako hiyo shoro nipo humo ndani sio poa. Kwa hiyo tu naomba upite ukaniwekee maji ya kuoga, nioge kwanza nipunguze ile jasho, nikaendelee na show ndani. Naomba upite.
Hivi waga ukinionaga nimekaa kimya unahisi labda nakuogopa eh? Sikiliza nikwambie. Wewe pia ni mwanamke. Una uwezo wa kuenda kuchukua maji, ukamtengea wewe mwanaume uliyelala naye, mkaoga. Si unanielewa? Usinione labda ninavyonyamaza, nakaa kimya na kuangalia, unaenda jikoni, unatoka sebuleni, chumbani kwangu, ukahisi labda nakuogopa. Sikuogopi.
Well, okay. Wewe jinsi ulivyo, sio kukaa kwanza kunipanulia domo, sitopenda. Nimekwambia kaniekee maji ya kuoga, unatakiwa upite ukaniekee maji ya kuoga. Habari ya kuanza kuniimbisha ngonjera kwaya zoko kwenu shamba, mimi sizitaki. Pita kaniekee maji ya kuoga.
Waga sinaga muda wa kubishana na watu wasiokuwa na akili kama wewe. Makahaba kama wewe, ulioacha kukaa nyumbani kwako, utengeneze ndoa yako, ukaja kuvunja ndoa ya watu. Waga siongei na makahaba uliyeshindwa kuishi maisha yako ukaja kuingilia kwenye ndoa za watu.
Kahaba mkubwa wewe.
Hivi nimesikia na masikio ya dada msogea hivi.
Nini?
Umesemaje? Mimi nani?
Kwani hujasikia nini?
Mimi nani?
Wewe ni kahaba wewe.
Mimi nani? Mimi nani?
Unanipiga.
Mimi nani? Nakupiga kwa sababu una akili ya
Hey,
Piga.
mimi nani?
wewe.
Mimi nani?
Wewe mwanamke. Baby tulia.
Nitakuja nikung'oe masikio.
Baby tulia, baby.
Nitakung'oa masikio.
Wewe mwachia mke wangu. Mwachia mwanamke wangu nakwambia. Wewe mwanamke nitakuja nikuue unajua wewe. Wewe. Tukiwa mheshima mwenye nyumba. Wewe unanielewa? Usije ukarudia kumgusa mwanamke wangu. Baby.
Baby.
Naam baby. Pole.
Baby.
Hajakuumiza wewe mjinga mjinga.
Mimi hapa baby.
Pole.
Baby nipo
Pole.
baby. I love you.
Love you more. Wewe.
Pain of love, pain of love,
Tena ukome. We nikija kazi tu humu ndani. Huna mamlaka ya kunyoshea mkono.
Twende baby twende.
Umeelewa wewe?
ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia.
Pole.
Nikikumbuka mapenzi lopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia.
Nyamaza.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa.
Basi basi basi.
Kweli ndoa, ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano.
Hajakuumiza.
Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano.
Usijali. Sawa? Nitamalizana nao, usijali. Usilie tena, sawa? Basi.
Mbona unanifanyia hivi?
Kuna muda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Hivi Mjuba, eh? Hii hali mpaka lini humu ndani? Unaweza kuvumilia mpaka lini humu ndani hii hali? Naomba unijibu. Mwanamke wa watu kila siku ni manyanyaso, anateseka, anapigwa, anadhalilishwa. Upo humu ndani umekaa tu. Eh? Huwezi kumsaidia yule mwanamke?
Mona, siku zote wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake, na mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba mambo yote ambayo anaendelea nayo Raymond, iko siku yatafikia ukomo. Ipo siku tu isiyo na jina, haya mambo yote yatakuisha.
Yule mwanamke nimemkuta anapigwa, analia, anadhalilishwa na mke mwenzake, sijui kinyago gani kimetoka huko kinakuja humu ndani kinafanya mambo ya ajabu. Eh? Amefanya nini yule mwanamke? Yule si ndugu yako? Si kaka yako yule unaweza kuongea naye? Eh? Kwa nini unapenda kuruhusu hii hali? Mimi binafsi inaniumiza. Sipo tayari yani kuendelea kuona kile kinyago kinaendelea kunitesea miwangu. Si unanielewa? Eh?
Sikiza, sio kwamba imenishinda kuongea naye. Mimi nimejaribu kuongea naye, lakini kila ninapojaribu kuongea naye ananijia juu na kuniambia kwamba hapa sio nyumbani kwangu, hivyo sina mamlaka yoyote. Na ukitizama mimi hapa sio kwangu. Okay. Punguza munkari baby. Punguza munkari. Najua una hasira. Okay, niambie tunafanyaje kwenye hili.
Sasa nisikize kwa makini. Kama wewe upo tayari kuona huu upuuzi humu ndani, mimi sipo tayari. Si umenielewa? Eh? Shemeji yangu si anafanya ujeuri kwa ajili ya ile ofisi. Ile ofisi si ndio inampa jeuri. Mimi nitaongea na mjomba wangu. Nitaongea na mjomba, ikiwezekana pale ofisini asiwepo, ili ujeuri wake akafanyie huko.
Sorry. Samahani, nina ujumbe wako kwa Mr.
Umetoka kwa nani wewe?
Freddy.
Asante.
Mr. Lay.
Kingine nakupongeza shemeji kwa hatua uliopiga, maana haikuwa rahisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hongera shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu. Asante sana, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakishukuru kipenzi changu. Aisee, mmenipambania sana. Yaani mpaka hapa nilipo leo naenda kuziishi ndoto zangu ni kwa sababu yenu. Nashukuru sana. Yaani sina cha kuwalipa zaidi tu nawaombea Mungu awazidishie kila siku.
Usijali. Yaani mbali ya kuwa mjuba ni baby, lakini pia wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo sikuwa tayari kuona unapata shida, unanyanyasika, unaishi maisha ya shida. Yeah. Wakati unaweza kukaa kabisa pale ukapiga kazi.
Mimi nafikiri ni wakati wa kufurahi sasa. Kaka, imekuwa vizuri sana. Umefika wakati mwafaka nadhani.
Habari zenu?
Salama.
Mbona hapa hivi?
Vipi? Mbona unaonekana mnyonge?
Huko nilikotoka sio kwema hata kidogo. Nimefukuzwa kazi.
Lakini usijali mume wangu. Hapa kuna taarifa nzuri. Tuna taarifa njema. Licha kuwa umetuletea taarifa mbaya. Ni kwamba nimepata kazi. Sasa hivi nitaenda kuishi maisha ya ndoto zangu sasa. Yaani nimepata kazi ambayo inaendana na elimu yangu. Yaani I'm so happy.
Shemeji, lakini kingine usisahau kumwambia kaka kwamba umepata kazi katika ofisi ile ile ambayo alikuwa akiifanyia yeye kazi. Lakini la kufurahisha zaidi, umepata katika kitengo kile kile alichokuwa yeye. Kwa sababu wewe na yeye si unajua mlisoma pamoja chuo, masomo yanayofanana. Nafikiri ni jambo la kufurahisha sana katika familia yetu. Au unaonaje kaka?
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa, ndoano, ila ndoa hii
Lakini tuwahi haraka sana, maana yale maduka hawachelewi kabisa kuyafunga. Yaani wanafunga mapema. Sasa hivi kaka.
Salama. Mke wangu unaenda wapi?
Tunatoka kidogo. Karibu.
Asante. Mr. Lay, nimeagizwa na ofisi. Kuanzia sasa hivi, muda huu, saa hii tunavyoongea hapa, mali zote za ofisi itakuwa tena sio chini yako. Kuanzia nyumba, magari, Itakuwa chini ya Mrs. Lei.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno, mwenzenu naambiwa kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano, ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki,
Hii barua inatakiwa uisaini. Ukimaliza kuisaini natakiwa urudi ofisini.
Asante.
Okay.
ugomvi na malumbano.
Nawatakia siku njema.
Nawe pia.
Pain of love, pain of love, maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia.
Shemeji, hii nyumba ni yangu
Hakika kabisa shemeji, wala huoti.
na kila kitu cha ndani ni cha kwangu.
Hakika kabisa. Ah, shemeji, kuna kitu nimejifunza kuhusiana na maisha. Unajua maisha bwana ni kama gwaride. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Ah.
Shemeji, hausikii kiu?
Ah, nisisikie vipi tena? Nasikia kiu tena, kiu kweli kweli shemeji.
Hata mimi mwenzio nasikia kiu hapa. Raymond, mume wangu. Raymond, tunaomba ukatutengenezee juisi ya baridi.
Naam.
Ah, usizidishe sukari kaka eh?
Lakini mke wangu, huna haja ya kufanya yote haya mke wangu.
Tunasikia kiu, tunataka tupate juisi. Raymond, come, come baby. Come. Hivi shemeji, hakuna kazi nyingine mwa kufanya?
Ah, kazi hapa huwa hazijawahi kuisha shemeji. Nguo zangu ni chafu sana, alafu toka tuanze kuwa na hii mihangaiko ya hapa na pale sijapata muda wa kuifua.
Hatujafua. Raymond baby.
Mke wangu hapana. Hapana, hapana mke wangu.
Nguo zetu.
Naomba usinifanyie hivyo please, tusifike huko. Naomba unisamehe.
Raymond, nyanyuka. Unajua mimi sipendi kumuona mtu akiwa katika hali hii eh? Aya, nyanyuka mpenzi. Come baby, come. Get up. Yes. Haya, enda ukatuandalie juice. Baada ya hapo ufue na nguo. Sawa baby? Okay.
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love is Buguza. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno, mwenzenu naambiwa kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu maumivu.
Kingine nakupongeza shemeji kwa hatua uliopiga, maana haikuwa rahisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hongera shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu. Asante sana, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakishukuru kipenzi changu.
Aisee, mmenipambania sana. Yaani mpaka hapa nilipo leo naenda kuziishi ndoto zangu ni kwa sababu yenu. Nashukuru sana. Yaani sina cha kuwalipa zaidi tu nawaombea Mungu awazidishie kila siku.
Usijali. Yaani mbali ya kuwa mjuba ni baby, lakini pia wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo sikuwa tayari kuona unapata shida, unanyanyasika, unaishi maisha ya shida. Yeah. Wakati unaweza kukaa kabisa pale ukapiga kazi.
Mimi nafikiri ni wakati wa kufurahi sasa. Kaka, imekuwa vizuri sana. Umefika wakati mwafaka nadhani.
Habari zenu?
Salama.
Mbona hapa hivi?
Vipi? Mbona unaonekana mnyonge?
Huko nilikotoka sio kwema hata kidogo. Nimefukuzwa kazi.
Lakini usijali mume wangu. Hapa kuna taarifa nzuri. Tuna taarifa njema. Licha kuwa umetuletea taarifa mbaya. Ni kwamba nimepata kazi. Sasa hivi nitaenda kuishi maisha ya ndoto zangu sasa. Yaani nimepata kazi ambayo inaendana na elimu yangu. Yaani I'm so happy.
Shemeji, lakini kingine usisahau kumwambia kaka kwamba umepata kazi katika ofisi ile ile ambayo alikuwa akiifanyia yeye kazi. Lakini la kufurahisha zaidi umepata katika kitengo kile kile alichokuwa yeye. Kwa sababu wewe na yeye si unajua mlisoma pamoja chuo, masomo yanayofanana. Nafikiri ni jambo la kufurahisha sana katika familia yetu. Au unaonaje kaka?
Pain for love, pain for love, pain for love. Maumivu. Pain for love, pain for love, pain for love. Ya mapenzi. Pain for love, pain for love, maumivu ya mapenzi. Pain for love, pain for love, pain for love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa ndoano, ila ndoa hii.
Sana maana yale maduka hawachelewi kabisa kuyafunga. Yaani wanafunga mapema. Sasa hivi kaka.
Salama. Mke wangu unaenda wapi?
Tunatoka kidogo. Karibu.
Asante. Mr. Lai. Nimeagizwa na ofisi. Kuanzia sasa hivi, muda huu, saa hii tunavyoongea hapa, mali zote za ofisi itakuwa tena sio chini yako. Kuanzia nyumba, magari itakuwa chini ya Mrs. Lai.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti
Hii barua inatakiwa uisaini. Ukimaliza kuisaini inatakiwa urudi ofisini.
Asante.
Okay. Nawatakia siku njema.
Nawe pia.
Pain for love, pain for love, maumivu. Pain for love, pain for love, pain for love ya mapenzi. Pain for love, Pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia.
Shemeji, hii nyumba ni yangu
Hakika kabisa shemeji, wala huoti.
na kila kitu cha ndani ni cha kwangu.
Hakika kabisa. Ah, shemeji, kuna kitu nimejifunza kuhusiana na maisha. Unajua maisha bwana ni kama gwaride. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza.
Shemeji, hausikii kiu?
Ah, nisisikie vipi tena? Nasikia kiu tena, kiu kweli kweli shemeji.
Hata mimi mwenzio nasikia kiu hapa. Raymond, mume wangu. Raymond, tunaomba ukatutengenezee juisi ya baridi.
Naam.
Ah, usizidishe sukari kaka eh?
Lakini mke wangu, huna haja ya kufanya yote haya mke wangu.
Tunasikia kiu, tunataka tupate juisi. Raymond, come, come baby. Come. Hivi shemeji, hakuna kazi nyingine mwa kufanya?
Ah, kazi hapa huwa hazijawahi kuisha shemeji. Nguo zangu ni chafu sana, alafu toka tuanze kuwa na hii mihangaiko ya hapa na pale sijapata muda wa kuifua.
Hatujafua. Raymond baby.
Mke wangu hapana. Hapana, hapana mke wangu.
Nguo zetu.
Naomba usinifanyie hivyo please, tusifike huko. Naomba unisamehe.
Raymond, nyanyuka. Unajua mimi sipendi kumuona mtu akiwa katika hali hii eh? Aya, nyanyuka mpenzi. Come baby, come. Get up. Yes. Haya, enda ukatuandalie juice. Baada ya hapo ufue na nguo. Sawa baby? Okay.
Umetisha. Tuwahi.
Okay.
Ya mapenzi.
Anaambia mpenzi.
Unajua mimi nakupenda sana bibi wangu. Alafu umekaa toka siku ile hujaja kuniona. Nimekumisi sana sana.
Na najua umenimisi sana mpenzi wangu. Na nakupenda sana. Ni matatizo tatizo tu madogo madogo yanafanya tusionane. Lakini umbali wa macho sio umbali wa mioyo.
Baby, kunywa.
Nakunywa mpenzi wangu. Wasikia mpenzi? Uliwahi kupata taarifa mbaya katikati ya furaha?
Sasa baby, hapo nataka univurugie furaha yangu yote. Wakati tumekaa tunakunywa, tunafurahi, wanataka kuniletea masitiresi. Sitaki masitiresi kwenye kichwa changu. Sitaki. Sitaki kabisa.
Wewe ni mwanamke wangu mimi. Si ndio? Chako changu, changu chako.
Cha.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lolote nanikuta lazima nikushirikishe. Sasa basi, mume wako mimi nimefukuzwa kazi.
Hivi baby, mimi nimesikia humu kwenye haya masikio ya matobo au ni mapombe yale ninayokunywa? Hebu rudia.
Hizi sio pombe. Pombe iko sawa sawa kabisa. Mimi nimefukuzwa kazi.
Mungu wangu, Baba wa mbinguni, huyu mwanaume amefukuzwa kazi. Maana kama mimi narudi tena mtaani nakuwa shokola. Baby, baby,
Na wewe mke wangu.
sasa umefukuzwa kazi, sikatai. Hebu niangalie mimi, niangalie kuanzia kwenye uchogo Mpaka kwenye kidole kule. Mimi ndafubaa kweli. Maana hela hakuna ya kunitunza hakuna.
Calm down, my love. Tulia. Niamini mimi. Wala wamenifukuza kazi lakini hawajanifanya lolote wala chochote. Vibunda vipo. Maana utaenjoy, utakula, utakunywa mpenzi wangu. Niamini mimi.
Sasa wewe, unajua mimi nakuamini sana. Wewe mwenyewe unajua nakuamini kana kwamba hakuna anayemwamini zaidi yako. Lakini hiyo hela kweli ipo. Na wala usikute ni haya mapombe haya. Haya mapombe.
Kwa hiyo wewe sasa naona umekuwa mjukuu wa Tomaso, huamini mpaka uone. Let me show you. Hapa sasa hivi macho yangu hata namba namba yaoni. Shika hii simu.
Sawa hivi.
Nenda upande wa sim banking pale. Ukifika sema namba ya siri niambie uone vitu tulizo.
Sasa wewe
Niambie kipenzi changu.
hapa ishaingiza yale malambalamba yote, lakini ameniletea kitu hapa, nasema weka namba ya siri
Na siri, namba ya siri. Sasa hapo weka 1.
1
Weka 9.
9 8
8. Alafu 7. 7 7.
6.
Sasa hiyo itakuwa 7 7 maonyesho. 7 1.
Sawa. Sasa hapa kweli bibi wangu hujaniongopea.
Yeah.
Imeniletea 2 alafu ya 0 0 yayo mengi yayo mengi.
Na sifuri ni mengi enjoy na kuchanganya. Achana. Enjoy.
Baby,
Niambie mpenzi.
anakupenda sana mwenzio eh?
Love you more than you can imagine, my love.
Baby, unajua mimi nakuelewa sana eh? Wewe mwenyewe si unajua?
Najua.
Nimekuzimia sana. Baby, kunywa baby, kunywa, kunywa.
Naunywa tu. Cheers, my love. Mapenzi raha sana. Mapenzi raha. Hapa hajui ndo atajua. Mapenzi raha.
Kama naboa semeni, Hautuboi tajiri.
Hautuboi tajiri. Hautuboi.
Kama nakera semeni,
Hautukeri tajiri.
Mnataka tukale wapi bata? Tukale bata mpaka hela yote ishe.
Mchezo. Tajiri, tukitoka hapa tunaenda kupoa Zanzibar.
Afu wewe umeyusho sana, umeyusho sana wewe.
Anazingua maiwa. Jamani amekuwa hayo.
Mimi sikize kwa makini, sikize kwa makini na unielewe.
Nakuelewa tajiri.
Huwezi kunipeleka Zanzibar kwa hatua mbili. Hiyo ni never, never. Siwezi kwenda.
Sawa sawa tajiri, tumekuelewa, tumekuelewa tajiri.
Mmenielewa? Sawa, tumekuelewa tajiri, tumekuelewa.
Tumekuelewa.
Mnafungasha mabegi, tunainua vichuma vilago South Africa kwa madebe.
Tajiri una baya, una baya.
Nataka
Tajiri, tajiri Noma, noma, noma tajiri yangu.
Sasa hizo taarabu, singeli, mnaimba nini?
Bas, bas, kimya.
Naomba mkae mnachotaka.
Wewe.
Mkae mnachotaka, mkae mnachotaka, mkalale mnapotaka.
Noma. Za kwako unaleta lini?
Wewe chochote.
Wameenda kwenye mambo yao kwa wanawake jana. Hii miamala mimi nimefanya muda gani? Nini hiki? 25 millions? Huyu mwanamke yuko wapi? Mke wangu, mke wangu, yuko wapi mwanamke huyu? Huyu mwanamke yuko wapi? Yuko wapi mwanamke?
We vipi?
Yuko wapi? Yuko wapi mwanamke mke wangu?
Sasa Raymond, mwanamke gani unaniuliza mimi?
Sijui hata nikwambie nini, naomba uniambie. Haujamuona anatoka hapa?
Sasa mwanamke unalala naye wewe, unaamka naye, muda wote upo naye, afu unaniuliza mimi uko wapi kweli?
Mke wangu, naomba uniambie alikoenda. Kama umemuona please naomba uniambie.
Haya, cha kukusaidia. Mimi mwanamke nimepishana naye leo hapo asubuhi wakati naamka kufanya usafi, nimepishana naye. Katoka na mabegi yake kabisa, kaondoka huko.
Ah, mke wangu nimeibiwa.
Nini?
Huyu mwanamke kanibia zaidi ya milioni 25 mke wangu. Nakuja.
Milioni 25.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu. Pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi. Pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi lopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi.